James, mmeingia Mwanza na kesho mnajiandaa dhidi ya Simba. Kwa ujumla maandalizi kama wachezaji nyinyi, ukiachilia mbali maandalizi ya mwalimu, yakoje?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu tumefika salama, tuna uzima, tuna hali na morali. Tumefika sehemu salama kiukweli. Kwa hilo la kwanza tunamshukuru Mungu. Jambo la pili, maandalizi kwa sisi wachezaji ni mazuri. Kila mtu unamwona na stay focus, unamwona kabisa kwamba kila mtu anahitaji kufanya jambo. Ya, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mmeonekana mmeingia leo Mwanza na mmetrain kwa session moja. Pengine hii inachagiza kwamba kesho mlikuwa mmeshafanya training muda mrefu na mko sawa.
Ya, maandalizi yanaanziaga nyumbani. Hapo unakuja kuhitimisha tu. Maandalizi tulishafanya, hapa tumekuja kuona uwanja na mazingira yake yako vipi. Hilo ndio jambo ambalo lilikuwa la muhimu kwetu.
Mnakutana na Simba ambao wamecheza kimataifa, wamefika robo finali na pia wanacheza tofauti ambao nyinyi mnakutana nao. Pengine unaonaje mchezo wa kesho?
Cha kwanza tunawaheshimu. Tunawapa respect kwa sababu ni wachezaji ambao wametuzidi kwa kiasi fulani, wamecheza mechi za kimataifa. Experience kidogo tunatofautiana, lakini kwenye ufanyaji kazi tutafanya kazi kwa sababu ni uwanja tunakutana wote ni wachezaji. Hapo kikubwa kinachobaki ni kujituma na yale maelekezo ambayo tumepewa na walimu wetu, basi tutayafanyia kazi.
Tutegemee nini kutoka kwa James Msuva akiachia mbali KMC?
Tegemee mazuri. Tegemee mazuri kwa sababu nimejiandaa vizuri na nina malengo na wenzangu wananipa ushirikiano mkubwa, na mimi nitafanya vizuri zaidi.
Mnacheza ugenini, washabiki wenu wa KMC mmewacha Dar es Salaam. Kucheza bila washabiki ambao ni kindakindaki kwenu hakutoathiri chochote?
Hapana, ni jambo la kawaida. Kweli mashabiki wana nafasi yao na sisi wachezaji tuna nafasi yetu, ila sisi tuna nafasi kubwa sana kuliko wao. Kwa sababu sisi tunafanya kazi, wale wanaangalia sisi tunachokifanya. Kwa hiyo sisi tutafanya, walipokuwepo tutasupport huko huko. Haina haja ya kusema mpaka wawepo nje ya uwanja. Kama sisi hatuwezi kufanya kazi, hata akiwa hapo hatuwezi kufanya ile ambayo inahitajika.